Hivi bwana.
Salama, mambo.
Safi kabisa.
Niambie.
Naona umetoka Morogoro paka Dar es Salaam kuja kucheza.
Mimi nimetoka Chalinze bwana.
Ah, umetoka Chalinze.
Sijatoka Morogoro bwana. Eh.
Chalinze si karibu karibu na Morogoro.
Ndio maana haiwezi kuwa Chalinze karibu na Morogoro. Chalinze ni Chalinze.
Chalinze ni Chalinze.
Eh, ndio maana yake.
Sawa sawa. Unataka kutuambia nini wapenzi na watazamaji wa?
Sisi tumekuja kuangalia timu mpya iliyosajiliwa na tunataka tuone kama matarajio yetu yatafikiwa au vipi, lakini kubwa zaidi tunategemea kwamba leo tuweze kutambua uwezo wao mmoja baada ya mwingine ndani ya mpira.
Je, katika usajili ambao tumeuona sasa hivi, je, ni usahihi sahihi?
Usajili kwa kweli sahihi sana. Usajili mzuri, usajili ambao tunataraji utakuwa na mambo mengi na kubwa zaidi tunatarajia tuone mpira mzuri.
Msimu uliopita tuliona mlikuja kwa mbwembe mkachukua wachezaji na mwisho wa siku kwenye kuondoka mliwafukuza na mkasema hawa hawafai, na sasa hivi tumeona baadhi ya wachezaji nao wamekuja kwa mbwembwe sana. Sasa na hili tunataka tulitegemee ni lile lile au litakuja kuleta mabadiliko kwenye?
Siku zote inapokuwepo katika nini watu wanataraji na matarajio. Ni kama kwa mfano wachezaji wamesajiliwa hatujawaona bado, lakini baada ya kuwaona tutajua tutaamua nini.
Tumeona ulikuwa ukifanya mazoezi na baadhi ya timu. Hii timu sijajua umetoka nayo Chalinze au
Hao washikaji wangu wa mtaani tumejiorganize kwa ajili ya mechi ya leo.
na mbona wewe hatukuone ndani ya jezi?
Mimi mnaumwa mguu.
Kwa nini upendi kuvaa jezi ya Yanga?
Mnaumwa mguu.
Kwa nini upendi kuvaa jezi ya Yanga?
Mimi siku zote navaa jezi Yanga bwana.
Na leo hatujakuona nayo.
Sasa leo hujaniona.
Unataka kuongea nini kuhusu Harmonize?
Acha.